Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo nina habari njema kwako wewe ndugu katika Kristo, wewe ambaye unaitwa shujaa. Yaani mpaka mtu anaitwa shujaa kuna tukio amefanya, na ndio maana katika Biblia tunaona kuna mashujaa waliorozeshwa. Na ukisoma pale matukio waliofanya ni matukio kweli ya ushujaa. Sasa jiulize wewe unaitwa shujaa kwa tukio gani ambalo umefanya? Haleluya. Hiki kipindi ni kipindi cha vita kali. Sasa wakati mwingine Mungu anaamsha roho yako, anataka uombe muda mrefu kwa sababu vita inayokuja huko bila maombi huwezi ukavuka. Usione mtu unakuta anapitia vita anavuka, kuna maombi alifanya huku kabla. Kama alikuwa anamsikiza vizuri Roho Mtakatifu, kuna maombi alifanya. Sasa maombi haya unakuta inategemea na ukubwa wa vita. Kama vita ni kubwa utahitajika kukesha kuomba kweli kweli. Maombi ya vita. Sasa mimi nimepata neema, Mungu amenipa uwezesho wa kuandaa kitabu. Mimi mpaka naandaa kitabu mimi mwenyewe nimefanya. Kama umepata neema ya kuamsha roho yako ya kuomba, omba ndugu katika Kristo. Unasikia roho yako imeamshwa kufunga, funga. Kuna kipindi kitakuja utashindwa kuomba, utashindwa kufunga. Sasa wakati ambao Mungu amekubarikia amekuwezesha, huu wakati utumie vizuri. Kuomba imekuwa ni changamoto. Sasa katika hayo maombi ya vita utapata kujua kwa ajili gani kuna uzito na nini cha kufanya. Masaa 6, masaa unakuja 7, unakuja 8, unaongeza moja mpaka mwisho wa siku yanafika 12. Utakuwa ni mtu hatari ulimwengu wa roho. Mashujaa peke yao ndo wananielewa. Kuomba masaa 6 ukiwa nyumbani. Ninakwambia mimi nimeomba masaa 6 nikiwa nyumbani. Masaa 6, masaa 7 nikiwa nyumbani. Hiki kitabu kitakupa muongozo wa nini cha kuomba lisaa kwa lisaa, na mengine Roho Mtakatifu atakusaidia na utamwona Mungu kwa ukubwa sana. Vita iliyoko mbele inahitaji mashujaa waombaji. Bila maombi huwezi ukavuka ndugu katika Kristo. Mungu akubariki sana.